Alikuwa na sheria na wote ni la huyu ana sheria na huyu ana sheria, kwa hiyo unakuwa wanaangalia sheria. Mtume alikuwa anapigana vita na Musa alikuwa anapigana vita. Kwa hiyo walikuwa wanafanana katika mambo mengi sana.
Tusome la mwisho.
Tofauti yao ndio hiyo, huyu Mwisraeli na mwingine
Tusome lingine shehe au.
Lingine
Huyu anaitwa Musa Kazinja,
Musa Kazinga
yupo Teherani na yeye.
yuko Irani.
Anasema mtu akijaribu kufata au kufanya suna ya ibada ya Nabii Daudi hata kama sio kila siku kama yeye alivyokuwa anafanya, je, inakubaliwa?
Mtu akifuata sunna ya kufunga
Akijaribu kufata na kufanya suna ya ibada ya Nabii Daudi hata kama sio kila siku kama yeye alivyokuwa akifanya, je, inakubaliwa?
Nabii Daudi alikuwa anafanyaje? Alikuwa anafunga siku moja na anakula siku moja. Ndio inatakiwa na sisi. Si Mtume kasema afdalu siyam siyamu Daudi, kana yasumu yawma wa yaftiru yawma. Somo nzuri ya Daudi, anafunga siku moja anafunga siku moja na nini? Kana yaqumu thuluthahu yanamu nisfahu wa yaqumu thuluthahu. Nusu anasimama, theluthi analala, theluthi anasimama anasali. Sio kifaa unataka kusali usiku mzima. Utaumia. Wewe unatakiwa kwa inna linafsika alayka haqq. Nafsi yako ina haki. Kwa hiyo uweke utaratibu, sio moja kwa moja wewe unafunga. Yuko mama mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mume wangu ana adabu fi dini, simtii dosari katika dini, lakini lailu qaim, lakini mume wangu usiku wote amesimama na swali, wana swali mchana wote kafunga. Akamwambia Mtume, hapana, akamwambia Umar bin Khattab, wa inni fi umuri nisai lastu ahmaduhu, mimi simnukuu katika mambo ya kina mama hata simpongeze. Na jamaa usiku, Allahu akbar, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum, Allahu akbar, mpaka muda zinachuja. Alfajiri somo imeanza kila siku.
Sheikh Bimoza anauliza, yupo Omani.
Musa anauliza, ni swali moja tu. Musa ndio
Bimoza anauliza, Shekhe, nitofautie baina ya swala ya kiamu lail na swala ya tarawih.
Tarawih kiamu laili, nilisema siku moja. Sala ya tarawih inaitwa ni kiamu laili vile vile. Tarawih imeitwa tarawih kwa sababu walikuwa wanasali wanapumzika. Kanu yusalluna arba'a rakaati wa yatufuna hawla al-Kaaba. Walikuwa wanasali rakaa nne halafu wanazunguka kwenye Kaaba. Rakaa nne wanazunguka kwenye Kaaba. Wanasali wanapumzika. Na wao walikuwa wanasali 10 wakati ule na witri. Watu wa Madina wakasema kule tunajua ni zaidi, tuweke 20. Na wakafunga 20. Kwa hiyo inaitwa salatu tarawih. Ni swala ya kupumzika pumzika. Sema sisi tunaipelekaga haraka haraka. Unaweza kupiga alhamdu kwa mkupuo. Ndio tuvujaliwa. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Tulikuwa kwenye itikadi kuhusu na malengo fulani, tulifanya darasa siku moja na ilibidi tukabaki tumesimama. Kasi ya unyoya. Kwa hiyo kiamu laili sala tarawih. Tahajjudi ni swala yoyote inasaliwa usiku, lakini lazima uanze kulala kwanza. Katika lugha ya Kiarabu kusema hajada maana yake lala, alilala. Kwa hiyo tahajjudi ni sala ambayo unaanza kulala alafu unaamka ndio unasali. Kwa hiyo ukianza kulala ukianza kusali inakuwa tahajjud. Kila tahajjud ni kiamu laili, lakini sio kiamu laili ni tahajjud. Wallahu a'lam. Tuna taarifa ya kifo, amefariki Bwana Ismail Omar Ismaili Omar Proposa, kijana wa hapa Omar Proposa amefariki Dar es Salaam leo, na amezikwa leo.